Siku ambaye kuna tanga mpya na inakatwa, siku hiyo kama siku kuu kwa mababu zetu. Kwa majina naitwa Ali Omar maarufu Ali Lamu. Mimi ni mvuvi kwa muda wa miaka 18 na nikifanya uvuvi wangu kwa kutumia hichi kitambaa cha Tanga. Na saa hii hichi kitambaa cha Tanga natengezea mabagi, na hiyo ndo shughuli yangu kwa saa hii. Mwaka 2005 nikivua baharini, basi akaja huyu mama ambao tuko naye shirika, akaanza kunipiga picha, akaanza kuniuliza ile maisha yangu, kuanzia maisha ya mababu zetu walikuwa wakifanya nini. Ilikuwa maisha yao sana wakitumia ni bahari, ni wavuvi pia wao kama mimi nilivyoanza, na hii Tanga ni kila kitu kwenye maisha yao. Tanga ilikuwa wao ndo wakienda baharini wakivua samaki, baada wakipata samaki wakienda sehemu ambao wanauza samaki wao, wakinunua chakula. Walikuwa wakiishi sana visiwani wakichukua maji kutoka huko. Tanga hilo hilo likifika usiku ndio blanketi lao, ikifika asubuhi ndicho kitu cha kuwapelekea wao kwenda kutafuta riziki yao.
Ali came to knock at my door and say, "Please, Daniela, please, Daniela, we are so broke, it's the rainy season, I have no money, I have children to feed, please, can you give us a job?"
Ali ambaye ni Ali Lamu alikuja kubisha hodi kwangu na akasema, "Tafadhali Daniela, sina pesa, nina watoto wa kulisha. Tafadhali unaweza kunipa ajira?" Nilifikiria kuhusu jambo hilo na nikasema, sina pesa, sina kazi, lakini kwa hakika kati yako na mimi tunaweza kufanya kitu.
And I thought about it and said, wow, truth is, I have no money right now, I have no job, but surely between you and me, we can do something.
Sasa kanambia yeye, kanambia wewe kuna story mzuri ambao nimeiona, kwa nini tusianze kupeleka tena ujumbe duniani kuliko watu sasa wanatumia makaratasi, kalamu, wanatumia masimu na nini. Sisi tupeleke message kama zamani wazee wakipeleka na message kwa kutumia hichi kitambaa cha Tanga. Basi tukaanza kuchora hati ya kwanza, akaandika love again forever whatever.
And I say, you know what, Ali, I think we should.
Kisha nikamwambia Ali, unapaswa kuiweka kwa fremu na kuipeleka kwa duka la rafiki yetu.
Put it in a shop of a friend. So after not even half an hour,
Tulifanya hivyo na baada ya nusu saa, raia wawili wa Marekani walikuja na wakaitazama Tanga hiyo iliyokuwa imechorwa roho na wakasema wameipenda na wakainunua. Na hapo ndipo tuliuza mchoro wetu wa kwanza kwenye kipande cha Tanga. Nilimwangalia Ali na kusema, hebu tufanye nyingine. Akasema ndio, akaenda kutafuta kipande kingine cha Tanga
he went to look for another piece of Tanga.
na nikachora moyo mwingine uliokuwa na shimo katikati na kuandika tena kwa lugha ya Kiingereza, Love again, forever whatever. Tukapeleka dukani na tukaanza kuuza moja baada ya nyingine. Tulitengeneza mamia ya michoro ya moyo na kuuza kote duniani.
Ndo nikaona kwamba kwa nini mimi nisitumie hizi hizi vitu za bahari, ama kwa nini nisifanye kitu ili nao wavuvi wenzangu wakasaidika. Mtu leo ametumia kitambaa lake, baada ya kulitupa mimi nalinunua. Likisha kufika workshop, kitu cha kwanza ile Tanga yanaangaliwa quality gani ya bagi na quality gani ya penti. Tunalikata, kisha kulikata linaanza kushona. Kuna laini ya ndani tunanunua ya kuprotect maji, alafu kuna zip zake na nini, tunashona. Kisha kushona inakuja kwa mchoraji, analichora, inategemea ule mgeni, ile order ilivyokuja, anataka design gani, tunamfanyia ile design. Baada ya hapo kuna mamama special wanaishi mbali ya hii workshop, wanaishi manyumba zao, tunawapelekea wao, ndo wanalishona lile bag. Wakimaliza kulishona lile bagi mpaka likiwa liko tayari, linarudi workshop, linaangaliwa ile mashono ilivyoshonwa ni sawa. Baada ya kuwa ni sawa, sasa hapo linawekwa ile mikono yake, kamba, kila kitu likiwa tayari hapa workshop. Sasa linaenda kufuliwa. Limaliza kufuliwa, zinafungwa vile vitu zake kama logo ya Ali Lamu, zinafungwa vile vishelizi zake kuhakikisha ile bagi liko kamili. Likisha kumalizika hapo, linapita mikononi kwangu tena kuliangalia likiwa liko kamili, liko tayari hili sasa kwa kufika kwa mgeni.
Mteja wangu ni mtu kwamba ambaye anaelewa uhalisia na umadhubuti wa hizi bagi zangu na ule quality wake, lakini kwa mtu yoyote hivi local ni ngumu, anaona kama ni takataka tu, anaona ni vitambaa tu zimechoka kutumika baharini, zimewekwa kwa mapachi, alafu huyu anakuja kutuuzia kwa bei ya hali ya juu.
Yes, this is our team. They love to wear this.
We just learned that sometimes the business was going up, sometimes
Tunagundua tu kwamba biashara wakati mwingine ni panda shuka, na kwa sababu Ali alikuwa nahodha mzuri wa mashua kabla ya kuingia katika biashara hii, alitufunza kutoogopa na kwenda vile mawimbi ya biashara yanavyokuja.
teach me and the rest of the team to not to panic and just to go along.
Na hata wakati mambo yalikuwa magumu, hatukufa moyo, hatukuwahi kuzamisha mashua.
And even the worst time, we always made it. We never, ever sank the boat.
Mapato yangu yanategemea na vile oda navyo receive kuzichukua. Nakumbuka kipindi cha nyuma tulikuwa mpaka kwa mwezi mmoja tukiuza milioni 3, milioni 4, lakini ilikwenda baada ya ile tokeo la iliyotokea za ile mashambulizi ya Al-Shabaab, mapirate wale kutokea upande la Lamu, kidogo ilishuka chini. Kipindi cha nyuma pia iliendelea, ilikuwa hapa ingine hata kwa mwezi hatufikishi milioni 1, lakini baadaye kisha inainuka, mara unakuja unapata milioni 2, 3, mara inakuja mpaka milioni 1. Changamoto ambazo nazopitia, kitu cha kwanza ni vile tunavyochukua hizi matanga kutoka prosesi yake ni si prosesi ndogo, kwa sababu tanga ni kitu ambacho kinaweza kukaa miaka karibu 6-7 likawa bado linatumika kwa mvuvi. Sasa kuyapata matanga kirahisi ni ngumu sana, hubidi utembee sana kupata. Changamoto yangu ya pili ni usafiri. Begi zangu zinatoka nje ya nchi sana, lakini transport ya begi mpaka kufika kwa yule mwenye oda ni kubwa sana. Begi moja, kilo moja mpaka kufika pangine US inachukua karibu 7,000, 8,000 kwa kilo moja, na begi moja iko na kama kilo 2, kilo 2.5. Sasa unakuta transport peke yake iko kama shilingi 14,000. Sasa yule mgeni anilipe mimi na yeye alipe ile gharama yake, aongeze na transport, inakuja kupata ile begi kule iko expensive kushinda hata begi yoyote ambao iko duniani. Ipakamba. Mimi ushauri wangu naweza kushauri kwa vijana wenzangu, hakuna mtu atakuletea tu pesa tu ukiwa umekaa nyumbani, na kuliko wewe ukae unisubiri mimi nimefanya nini na wewe uje utake kufanya kama kile nilofanya mimi. Ni jitume, jifikirie kwa nini mwenzangu amefanya hiki na mimi nitaweza kufanya nini kuendeleza maisha yangu.